Hadithi yangu ya Kelvin Yondani inaanzia jioni ya Disemba mwaka 2010 kwenye ukuta na jezi ya timu ya taifa. Yeye na Juma Saidi Nyoso. Ilikuwa jioni bora sana kumuona Kelvin uwanjani. Ni siku ile Tanzania inatoa CECAFA kwa mara ya mwisho. Jioni ile mbele ya watoto wa Ivory Coast, mbele ya Kipre Cheche na mdogo wake Kipre Balou. Alizima jenereta na kuondoka nalo. Basi huyu ndio Kelvin aliyesimama kwenye ukuta wa taifa na jezi namba 5 mgongoni kwa miaka mingi. Kwa muda alicheza Simba kisha baadaye alienda Yanga Afrika, lakini kamwe hakuwahi kuchuja. Kwa miaka yote Kelvin ni yule yule, mgumu, mkatili, mbishi, mtemi, mkorofi. Kuna muda Yanga Afrika walimuita Cotton. Ndani yake unatengeneza nguo, ndani yake unachuja mafuta na ndani yake unachoma nishati. Kuna kipindi walimfananisha Vidic wa Yugoslavia. Lakini kweli Vidic anasema haogopi kuweka kichwa kwenye mguu kwa sababu anajua jeraha likiingia mwilini linafutika, lakini goli likishaingia halifutiki. Kazi ya beki ni kulihami lango lake. Ndiyo maana leo nimeamua kumkumbuka Kelvin. Huko nyuma niliwahi kuambiwa mitaa anayotokea kanda ya Ziwa ina sifa ya kuzalisha wachezaji wagumu. Nilibisha sana kwa sababu sikuwahi kuwaona kina Kitwana Suleiman na George Masatu Magere. Lakini sasa nakubaliana nao kwa sababu nimemuona Kelvin. Basi Kelvin amecheza na Erasto Nyoni wa Simba, amecheza na Cannavaro wa Pemba na baadaye alimwachia Usinga pale Jangwani. Kelvin amecheza na Agrey Morris wa Azam na sasa anacheza na Mohamed Kasim wa Polisi. Bado Kelvin ni yule yule. Yule atakayeokoa kwa mguu na kichwa, yule atakayekinga tumbo lake kwenye shuti ili mpira usiingie kwenye wavu wake, yule atakayemtukana beki mwenzake na kumkoromea golkipa wake ili wajipange vyema. Bado Cotton ni yule yule. Sasa anahesabu mwaka wa 36 na kuendelea, lakini bado kama yule wa miaka 21 pale Yaounde, Cameroon. Unakumbuka chuma mbili za Samuel Eto'o wa Barcelona zinatuondoa kufuzu World Cup? Basi Kelvin siku ile alikuwa benchi na mpaka leo anaendelea chini ya Kim Poulsen. Itoshe kusema watu wagumu wanadumu. Makala hii kama kawaida yake ameiandika Deo Mwanasoka.
Unatazama Mwanza Digital.